Mwenye soka naitwa Mzee wa Achia Moja bana wa Mwanza. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ina maana Pamba alikuwa ameukavu kwa kweli. Leo Singida hawakuwa vizuri. Umiliki wote alikuwa ameumiliki Pamba. Labda kwa mwisho dakika za mwisho za kumalizia kidogo Singida wamejitahidi, lakini mpira ulikuwa mchezo wa Pamba kwa leo. Refari kwa wale wanaoelewa mpira aupitie, aangalie leo mechi refari alivyoboronga kwa kweli. Anayeelewa mpira aipitie mechi ya leo, wataniambia refari alivyoboronga. Ushindi ulikuwa kwa Pamba. Na pia kwa kweli
Katika tukio lipi ambalo unasema kwamba refari ameboronga?
lile goli la Nsimene unaona alivyojichanganya. Goli lilikuwa la haki lile. Kuna mpira mwingine tuseme ni foul, ile kwa sio goli. Kipa kadakia nje. Na level yuko pale miguu mitatu. Huwezi kudhani kwamba hivi hujaona pale. Kuna foul zingine mbalimbali, kuna nyingine ilikuwa kadi nyekundu pale. Kashindwa kuitoa. Unaona, tuseme mpira tu alikuwa ameuvuruga. Upande wake ulikuwa ni Singida. Huwa sipendi mimi kulaumu. Nimesema achezeshe fair, Pamba ifungwe. Achezeshe fair, afanye Pamba ifungwe. Ukifungwa kwa haki lazima tutafurahi au tutachukia. Lakini uweze kufungwa kwa kupanga matokeo wewe refa. Sawa, wako kuna kupanga matokeo basi unaacha hata option hata mbili tatu. Yeye mchezo wote kalalia kwa Singida.
Kwa performance ya Pamba leo wakija wababe wa Kariakoo Simba na Yanga, unaona kuna ambaye anaweza akatoka hapa leo?
Kwa Pamba wale watu hawatoki. Ila huwa kuna mipango ambayo inafanyika. Kila leo waandishi wa habari wanawaambia hizi timu zetu hizi kubwa kuna mipango mingi inayofanyika kwa wale watu, sawa ziko vizuri, lakini ukiziachia zicheze kama mpira kucheza, ndio maana unaona ushindi wao huwa wa kuungaunga. Lakini goma likichezwa hadharani, level achezeshe sheria 18 zile, Pamba anaibuka na ushindi hapa.
Inakuwa ni ball technique, ball balance.
Ball balance, ball technique, unaona ball fitness wanayo Pamba leo. Wamenifurahisha kwa kweli leo. Wamenifurahisha kwa kweli.
Wewe ni mtu wa football.
Ndio.
Umeziona Simba na Yanga, Azam, Singida, makundi ya kimataifa. Nani ambaye unampa nafasi ya kufika mbali zaidi?
Hapo sasa ndio umenipa sawa sawa. Nikiangalia chama langu na yenyewe linaungaunga.
Chama gani hilo?
Chama gani hilo?
Chama la wana bwana mwananchi. Naona linanipa utata kwa kweli pale.
Linaungaunga kwa nini?
Lazima nianze kuongelea pale. Leo ukiona kama Nzinzi sasa hayupo. Ukiangalia Pacome ndio tunayemtegemea. Ukiangalia tuseme namba ya mwisho Dube sasa goli 8 anafunga moja tena kwa shida sana. Yaani tuseme kwa 9 sasa tunasumbuka sana. Yule mgeni kwa anaona anaboheli, anautafuta sana mpira, yani anazunguka sana.
Boeli
Yaani ndio kuna shida hiyo. Lakini upande wa pili kweli naona kama wanakuja, alafu wale wago wanalazimisha matokeo, wanajua wale. Sasa kidogo tunaenda kama tunashuka shuka vile. Kwa Azam iko sawa. Azam iko sawa ila utulivu tu. Na pale waga kuna kitu kimoja.
unahitajika.
Pale wao wanaingiliwa kocha. Lakini kocha ukimwacha pale kwa Azam, kocha umwache, tutalia sisi. Azam yuko sawa.
Azam yuko sawa.
Azam yuko sawa.
Kwa hiyo kundi lako kwenye timu ya Yanga unalionaje?
Kwama kwa bora na ile helo.
Maana ni Waarabu watu.
Wale Waarabu watupu wale wenye fiti na wale. Sasa tujipange pale, wananchi wajipange kwa kweli. Hii tisa hii. Hii tisa hii. Ama kocha wetu kubadilisha badilisha hapa, wajipange sana. Na Dube kisaikolojia apangwe yule mtu. Yuko vizuri, sio kama kachoka. Mipira sinakuja, ile ball brain inakosekana, ball balance, ball technique yani inakuwa hana. Yani anatakiwa apewe fitness sana, akalishwe, asomeshwe. Kwa nini unakosa hivi? Unakuwa kama umepigwa nduma mwanangu.
Timu yenu imepeleka michezo hii ya nyumbani kunako visiwani Zanzibar kule kunako uwanja wa New Amani. Unazungumziaje? Kulikuwa na ulazima wa kufanya hivyo ama wewe kama shabiki mko na comfortable timu yenu kucheza visiwani Zanzibar?
Yani tuseme ile waga kama ni ugenini kwa mechi moja, lakini kwa mechi tatu kwa kweli sawa, na yenyewe ni nchi yetu, ni majirani zetu, ni yani tuseme sio majirani, wenzetu, lakini kusema kumaliza mechi zote tatu pale, wametuumiza kwa kweli, wametuumiza. Sijui wangetembea tu kwa Tanzania nzima au kwa sababu kimataifa viwanja vichezewe. Sasa pale Zanzibar pale kweli Yanga kweli napeleka timu pale za kimataifa kweli. Nani ataruka na ndumba pale? Ndumba haipiti kwenye maji rafiki yangu.
Au sio?
Na maana muda mwingine na wao kuna vitu vinaongezwa. Kuna vitu vingine vinaongezwa. Unaona ile bashasha ya mashabiki wa Dar au wa Mwanza hapa ni tofauti kule na Zanzibar. Nakwambia kabisa kwa sababu boli nalielewa. Ni tofauti kabisa kupeleka Zanzibar pale Yanga. Sawa nakubali, lakini kwa mechi moja huwa sio mbaya kwenda kuwapa burudani. Sinao ni timu yao. Nao ni timu yao, ni timu ya wananchi, lakini kimataifa pale. Basi ngoja tuone. Alhamdulillah tutaiombea.